Ndugu zangu, tunasoma mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Jamii ikiwa na tabia ya kutokuamrisha mema na kukataza mabaya, nafasi yake ni laana tu kupatikana ndani ya hiyo jamii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Luina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema walilaniwa wana wa Israeli kupitia ulimi wa Isa ibn Maryam na kadhalika na Daud. Kwa nini walaniwe? Kanu la yatanahawna an munkarin, walikuwa hawana tabia ya kukatazana mabaya. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutaka umma paweko watu ambao wanawakumbusha wengine. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, katika nyie paweko umma ambao unawaita watu katika khair. Kwa hiyo umma kama hukuwaita watu katika khair, la shaka, hakuna shaka ya kuwa kuna watu watawaita katika moto. Kuna watu aimmatun yad'una ila an-nar, wanawaita watu katika moto. Kumbe kuna haja ya kupatikana wale ambao watawaita watu katika khair, wa humul ulama, na ndo wasomi. Msomi kazi yake kubwa ni kuwaita watu katika khair, ndo kazi yake kubwa. Rabbaniyun ambao wanawafunza watu vitendo vidogo vidogo au maswali madogo madogo katika dini, kabla kibariha, kabla ya maswali makubwa makubwa. Kwa hiyo mlango huyu unakuja kutuonesha nafasi ya dini yetu ya kuwa kuna ulazima wa watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuna ulazima wa watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Athamin, hadithi ya 8 katika mlango huyu al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, inasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana lahu amam, alikuwa na ami zake. Ami ni baba mkubwa au baba mdogo, na baba mkubwa au baba mdogo bimanzilati alwalid, wanakwenda na wanachukua nafasi ya nani? Ya baba, wanachukua nafasi ya baba. Mal farqu baina alwalid wal ab, ipo tofauti? Naam. Alwalid huwa man basharaka bilwilada, ule ambaye leo kuzaa ndo anaitwa walid. Huwezi ukamwita mtu mwingine walid, lakini unaweza ukamwita mtu mwingine abun, baba, lakini walidi ni ule ambaye aliyekuzaa moja kwa moja. Qala ta'ala wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Sawa, wasaina al-insana biwalidayhi, yani baba yako na mama yako. Hakusema biabawaihi, hakusema hivyo, alisema biwalidayhi. Fahimtum wala la? Kwa hiyo man basharaka bilwilada, aliyokuzaa anaitwaga walid. Na ndio maana katika mirathi ulisema watu wangapi hawaangukagi? Kam ya Sufyan? Sita, watu sita ambao hawakosagi kurisi. Watu sita ambao hawakosagi kurisi, alwalidan, baba na mama. Hawakusema abawani, kwa sababu jaddu, hata babu anaitwaga abu, babu anaitwa abu, na babako mkubwa anaitwa abu, na babako mdogo anaitwa abu, lakini kama huwezi ukamwita baba mdogo alwalid. Fahamtum wala la? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mtu alimsikia akisema, akifanya hichi kitendo, ambaye ni Ibn Abbas. Ibn Abbas ni mtoto wa Abbas. Abbas ni ami yake Mtume. Ammu ni nani? Baba mkubwa au mdogo, wanaitwaga ammu, na jamu yake amam. Na jamu yake ni nini? Amam. Shangazi anaitwa ammatun, jamu yake ammat, jamu yake ammat. Na mjomba anaitwa khalun, khalun, jamu yake akhwal. Alafu mama mdogo anaitwa khalatun, na jamu yake khalat. Hawa watu hawa wanakwenda katika, wengine wanaingia katika dhawil arham na wengine ambao wanarisi. Lakini Mtume alikuwa na ami yake ambaye anaitwa Abbas, na yeye ndio kila alikuwa akienda kufanya mikataba mara nyingi anakwenda Abbas, anakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu binadamu mahma kana ana watu ambao ni wakubwa zake na ndugu zake, yatawallaunahu, wakati watakufa wanalazimika kusimamia hili jambo. Au kimuua binadamu Ndugu yake ni lazima asimamie hili jambo. Kwa hiyo waliyuhu, wali wake alikuwa ni nani? Ni Abbas, na ndio alikuwa akifanya mikataba mingi akiwa Abbas amesimama. Kumbukeni alifanya mkataba wa Arabu fastasgharuhu, wakamwona kuwa ni mdogo Mtume, wakamwambia mbona unafanya mkataba na kuna mkubwa kuliko wewe? Mtume akajibu huwa akbaru nani? Abbas akajibu huwa akbaru minni wa ana ulidtu qablahu, yeye ni mkubwa kwangu, yani Mtume ni mkubwa kwake. Babake mdogo na Mtume ambaye anamtangulia kiumri aliwaambia Waarabu, yeye Mtume ni mkubwa kwangu, lakini mimi nilizaliwa kabla yake. Shufu taadub, shufu taadub, tizameni adabu ndani ya hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ndio maana kuna maneno ambayo la taliqu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hayafai kuyatumia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, ule jamaa hailifai kulitumia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alile neno haliwezi kwenda kwa baba yako, vipi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Juzi dimanche nilikwenda fasi, nilikuwa niko nasoma connection ikakatika, nilikuwa nasoma connection, nilikuwa niko nafanya mtihani connection ikakatika, nikalazimika kuhama kwenda kutoka nende msikiti mmoja wa Kanyosha, nikakuta shekhe kwa anatoa darsa, nami nikakaa wastafatu walillahi alhamdu, nikapata faida kubwa. Lakini min akhta, katika makosa ambayo niliyasikia ni adamu taaddubi ma Allah, kutokuwa na heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatoa terorisme, vitu gani hivyo? Vitu havifai kwa cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ami yake anaitwa Abbas. Huyu Abbas ndo alimzaa huyu Abdullah ambaye ni anaitwa Abdullah ibn Abbas. Na katika hii familia, katika huyu ukoo ndo palipatikana utawala unaitwa Abbasia. Abbasia ulianza utawala wao ulipatikana mwaka wa 132 ukaisha mwaka wa 556 ndo uliisha. Familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa ami yake, kupitia kwa ami yake. Kwa hiyo alizaa mtoto, huyu mtoto anaitwa Abdullah, akamwita Abdullah. Anasema huyu mtoto anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam raa khataman, aliona pete min dhahabin, ya dhahabu, fi yadi rajulin, fi yadi rajulin, iko katika mkono wa mtu, mkono wa mtu. Kwa kawaida pete haivaliwi kwenye mkono wote, pete inavaliwa katika kidole. Hii katika lugha ya Kiarabu Sufiani inaitwaje?
Naam,
Hii inaitwaje?
rudilia ulizo.
Pete haivaliwagi kwenye mkono, pete inavaliwa kwenye kidole, sawa wala la? Tuko pamoja jamani? Mkono unavaga pete au kidole ndio kinavaa? Mkono ni huyu wote.
Hii majaz itlaq الجزء، إطلاق الجزء، إطلاق البعض ويراد به كل،
Geuza, geuza, geuza sasa kinyume cha.
إطلاق الجزء وإرادة بالكل.
Hapana, geuza cha kwanza kiweke cha mwisho kiweke mwanzo cha mbele. Itlaqi alkullu wa iradati aljuz'i, yani kutumia wingi lakini unakusudia kadogo. Mfano mtu nimekunywa Tanganyika leo, wewe huwezi kuimaliza Tanganyika, lakini ulikuwa unawaambia watu kama umekunywa baadhi ya maji ya Tanganyika. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona pete katika mkono wa mtu, katika mkono wa mtu, fanazaahu fatarahahu, akaichukua. Lakini pete ilikuwa ya aina gani? Ya dhahabu. Akaichukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatarahahu, akaitupa. Alivyoitupa, waqal, akasema yamadu ahadukum ila jamrati min narin. Jamani, hivi kweli mmoja wenu anaweza akasubutu kwenda na kuingia kukusudia kala moto, fayajaluha fi yadihi, aliweke katika mkono wake? Hivi inawezekana kweli? Inawezekana jamani? Hivi kweli mtu mwenye akili anaweza akathubutu kufanya hilo jambo la kuchukua kala moto analiweka katika mkono wake? Anakusudia nini? Ile pete ambayo alikuwa ikivaa ule jamaa, ile pete aliyokuwa akivaa ule jamaa ndio anakusudia. Faqila lirajuli baada ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ule mtu Anaambiwa ule mtu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka, anaambiwa na watu mundhu kadimi zaman, toka zamani wapambe walikuwepo. Sasa anaambiwa nini? Khudh khatamak, chukua pete yako. Khudh khatamaka intafa bihi, chukua pete yako unufaike nayo, sio lazima uivae, kaiuze. Si alikataza tu kuivaa, nenda ukaiuze. Jamani, jamani, hila hila, ujanja ujanja katika dini ndio vinavyoharibu jamii yetu. Mtume kasema unaingiza fikra za nini? Aya imezungumza unaingiza fikra za nini? We kitu kikizungumza ili upone uishi vizuri katika hii dini ya Mwenyezi Mungu. Allah amesema samina wa atana, Mtume kasema samina, hapo utaishi vizuri. Lakini ukithubutu kuingiza fikra zako na rai zako, na kuhakikishia hautofika, hautofika. Acha tuanze. Kuna mtu ana hivi sasa, kuna dhahira imeanza, mwanamke kama mkaka yake akumuhudumia, anamwambia hapana, tugawe mirathi sawa sawa. Kwa nini tugawe mirathi sawa sawa? Kwa nini tugawe mirathi sawa sawa? Eti dini inasema kuwa mpaka kaka amhudumie dada yake. Man qala hayo maneno waliyatoa wapi? Illa mtakun hilatun madhmuma, kama sio hila ambayo iliyokatazwa. Ujanja ujanja katika dini, ujanja katika dini. Na hila ilianza wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio walianza hila. Hila maana yake ni ujanja, na hila ziko aina mbili, kuna hila madhmuma na hila mamduha. Kuna ujanja, hila ambayo ipo katika dini na inaruhusiwa, sawa, na hila ambayo imekatazwa katika dini. Ile inakatazwa katika dini, ile inaingia katika misingi ya dini. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia msithubutu kuvua samaki siku ya Jumamosi. Wana wa Israeli walifanyaje? Wakasema hamna shida, wakawa wanatega, wanaweka wavu wao siku ya Ijumaa, kisha siku ya Jumamosi ya waje wanakuja siku ya Jumapili asubuhi, wanakuta samaki ni wengi mno, samaki ni wengi. Wanafika wanachukua zile samaki. Matokeo Mwenyezi Mungu ahlakahum, akawaangamiza, bali akawalani. Kwa nini? Kwa sababu waliingiza ujanja katika dini, waliingiza ujanja katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni inaitwa nini? Hila madhmuma. Hila mamduha, ujanja ambao sheria iliupasisha ni ule ambao unaitetea dini kuliko kuivunja dini. Imamu Abu Hanifa siku moja alijiwa na mtu. Huyo mtu alipokuja anakuja kumwambia, ya Imam, wa hadha man farada bihi Imamu Abu Hanifa, kuna vitu vini muttafaqu alaiha, vitu vine muttafaqu alaiha, hizo ndo dalili katika dini. Moja, Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mbili, sunna za Mtume. Tatu, ijma. Nne, qiyas. Sita zenye kubaki mukhtalaf fihi, wanachuoni wametofautiana. Manfarada bi Imamu Abu Hanifa, kuna kitu ambacho Imamu Abu Hanifa yeye ndo alikuwa nacho peke yake mara nyingi, hila. Hila. Siku moja alijua na mtu, huyo mtu akamwambia Imam, mimi nimempa mke wangu, nimemwambia mke wangu ila mtukalimini, kama hutonizungumzisha hata mpaka adhana ya alfajiri, fa anti taliq, fa anti taliq. Sawa, ni kosa au ni sawa? Fa anti taliq au taliqatun?
Taliqun.
Taliq, kwa sababu ni mambo hususia ya wanawake kahamil. Kwa hiyo kama hutonisemesha mpaka adhana ya alfajiri, ndo talaka yako. Kumbe mwanamke alikuwa ameshamchoka mume, kisha mpa talaka ya kwanza, ya pili, hii ilikuwa ya mwisho. Mwanamume yani jua kama ni kutishatisha, msiendi mnatishatisha kwa haya mambo. Yani jua ni kumtishatisha mwanamke, mwanamke atarudi. Mwanamke akakaa saa 4, saa 5, saa 6, jamaa akamuona huyu mwanamke yuko serious kweli kweli, anataka kwenda kwao. Kwa hiyo hapa alishapata fursa ya kutoka. Kama mwanamke akitaka kujitoa mwenyewe ni lazima Arejeshe mahari, mnafahamu hilo. Lakini sasa amepata fursa ya kutoka zake, ameshachoka, ameshamchoka mwanamume, kitu ambacho kimekuwa. Mwanamke akakaa kimya mpaka saa 6, saa 7 ule jamaa akaona hii imeshakuwa shughuli, nifanye nini sasa? Nende kwa shekhe. Wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru, wakati wa matatizo, wakati wa giza ndo mtu anajuaga sasa umuhimu wa mwezi. Wakati wa matatizo ya Uislamu hapa ndo wanakumbuka mashehe zetu maskini, tafuta shehe fulani, tafuta kadha. Hapo ndo tunakumbukwa. Nafasi nyingine mnatukumbukaga ni wakati mnatupitisha mbele kuwasalisha. Hapo ndo heshima zenu hizo. Hakuna mami sheikh, hakuna shekhe yoyote isipokuwa anatolewaga kule nyuma analetwa hapa mbele ili awasalishe Waislamu, hata kama unakaa huko huko nyuma. Vingine mlisahau au mlighafilika. Ndugu zangu, akenda ule jamaa kwa Abu Hanifa. Abu Hanifa ni katika fuqaha kibar, bali wanasema nasu fil fiqhi yal wala Abi Hanifa, watu katika fiqhi ni familia ya Abu Hanifa. Ukisema wewe unajua fiqhi, jua uko na kiwango cha Abu Hanifa. Abu Hanifa akenda nani ule kijana alipofika kwa Abu Hanifa akampa kisa chote. Nimemwambia mke wangu kama atonizungumzisha mpaka kwenye adhana ya alfajiri, fahiya taliq, basi anakuwa ni ndo talaka yake. Amekata kunizungumzisha, anataka kwenda kwao na mimi bado nampenda, bado nampenda, nifanyeje? Ndugu zangu, Imamu Abu Hanifa akamwambia kaa chini. Akawa na shughuli za kusoma soma vitabu. Kawaida usiku ndo nafasi nzuri za kusoma vitabu. Ukitaka nafasi nzuri ya kusoma vitabu vyako soma usiku. Lakini sasa tunalala usiku na mchana tunakaa kwenye kuchati. Sasa tutavisoma siku gani? Akakaa saa 7, saa 8. Ule kijana anapotazama sana anaona kweli saa masaa yanakwenda. Akaenda saa 9 ule kijana akamwambia vipi? Akamwambia nenda sasa nyumbani. Akamwambia ndio tiba sasa umenipa. Akamwambia nenda nyumbani. Alipokwenda nyumbani, wakati anakwenda akamwambia Abu Hanifa, akamwambia mtoa adhana, adhin, toa adhana. Akatoa adhana. Alipotoa adhana, ule jamaa anafika nyumbani, mwanamke anaanza kumzungumzisha, acha sasa njedee, uliniambia mpaka adhana ya alfajiri ikitoka mimi nifunge zangu na kwenda wala sika. Abu Hanifa kumbe aliwafuata nyuma. Aliwafuata nyuma akamwambia la, hapana, wewe ukingali mke wake. Akamwambia kivipi? Na ile hali yeye mwenyewe kanaambia kuwa illa mtukallimini, kama hutonisemeza, hutonizungumzisha, basi wewe ndo talaka yako. Sasa na mimi nimeikaa mpaka kwenye adhana. Akamwambia al-adhan huwa ilamu nasi bidukhuli waqti salah. Adhana ni kuambia watu, ni kuwafahamisha watu kuwa wakati wa sala umefanya. Sasa adhana ikitoka saa 3 ya mchana, hiyo ni adhana? Hata kama maneno ni yale yale, lakini sio adhana, kwa sababu adhana maana yake ni huwa ilamu nasi bidukhuli waqti salah. Hii inaitwa ilmu alhila. Ilmu alhila. Mnanisikia? Kwa kuna hila mamduha na hila madhmuma. Kuna hila iliyoruhusiwa katika dini na hila ambayo hairuhusiwi katika dini. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoitupa ile pete ya ule jamaa, alimvua akaitupa. Alimvua akaitupa. Alivyomvua akaitupa, wakaja watu ambao wanamzunguka. Kila siku usiwaamini watu. Usikai kila siku unamwamini mtu. Anaweza akakuponza, anaweza akakutoza katika lugha ya kimjini mjini. Sio kila siku uwe na imani ya moja kwa moja. Msifanye hivyo. Kuna mwanamke mmoja, binti mmoja aliiba pesa akampa mpenzi wake, na hili jambo la upenzi kabla ya ndoa, mapenzi ni vitu vibaya. Akampa. Alipompa jamaa akafanya shughuli mpaka akapata pesa kweli kweli, utajiri. Alipotaka kuoa akamwoa binti mwingine, fabakat. Ule mwanamke akalia sana na akaenda kumshtaki kwa shekhe. Alipofika pale ule jamaa akamwambia, ni kweli alinipa pesa, lakini mimi siwezi nikaoa mwizi. Madama aliweza kumuibia baba yake, mimi naye siwezi nikawa mwizi. Ile imani ya moja kwa moja, imani ya moja kwa moja. Yuko mzee mmoja aliwahi kumhudumia binti yake ambaye Mama wa binti alikufa mapema, mke wa mzee alikufa mapema, akakaa na binti yake. Binti akawa na ufahamu wa masomo. Kuna binti unapata huyo binti alikuwa ni mmoja, alafu alikuwa na dhakaa, alikuwa na ufahamu wa masomo, akili za masomo, masomo yanakubali kweli, ni wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili, ndio anakwenda huko. Alipofika chuo kikuu mwaka wa kwanza akapata pointi nyingi, alafu akamwambia anaumwa mafigo na hata kufa. Baba aliumia kweli kweli, baba aliumia. Baba akaona binti yake akafanya nini? Acha tu nimpe figo. Akampa figo. Baba anatoa figo anampa binti yake. Binti akaishi. Binti ilivyoishi akamaliza shule, sawa, maisha yakawa mazuri, akaingia kwenye mapenzi. Acheni kuingia mapenzi kabla awanikum, kabla ya matokeo, mtakufa, mtaumia. Ayuha shabab. Akaingia kwenye mapenzi. Alivyoingia kwenye mapenzi akanasa na akutoka. Binti akampenda kijana kweli kweli, akampenda kijana. Alivyozipata kwa ule binti akaenda kwa mwingine. Matokeo binti akajitungika, akajinyonga. Baba akatazama, nilijitahidi nikampa figo langu ili aishi maisha mazuri, matokeo anajinyonga kwa sababu haya ndiyo matatizo nuani minha. Mnanielewa vizuri? Kwa kuna hila madhmuma wa hila mamduha. Hila madhmuma hii kama ya Abu mamduha ni kama ya Abu Hanifa ambayo nimetoka kuizungumza. Wa hila madhmuma ndiyo ile ambayo mnaisikia wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu kawakataza, acheni ujanja katika dini. Nimetoa amri Mwenyezi Mungu, mimi Mola wenu nimezungumza, hakuna kufanya nini? Hakuna rudda alayhi, hakuna kuvua samaki siku ya Jumamosi. Mwe mkaweka mkaanza kuweka wavu siku ya Ijumaa usiku, ikapitiwa na Ijumaa mosi, kisha mkaja mkavua siku ya Jumapili. Wa hadhihi alhila madhmuma, hila ambayo imekatazwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu, wale jamaa Mtume ameivua ile pete, wakaanza kumwambia usichukue hiyo pete, usiivai, nufaika nayo, iuze, iuze. Ule jamaa alivyosikia, ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi kanu sadiqin, au watu walikuwa ni wa kweli. Akasema qala la wallah, siwezi nikafanya hivyo, la wallah la akhudhuhu abadan, siwezi nikaichukua kabisa. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitupa, siwezi nikaichukua, siwezi nikaichukua. Na hapa ndipo kile ambacho kilikatazwa, usitaki kula manufaa yake kwa sababu ni juz'un la yatajazza. Mimi silagi nguruwe, tumekatazwa kula nguruwe, lakini tukiuza la yajuz, kwa sababu tabi inafata matbu', atabi yatba'u madha almatbu', kinachofuatwa, kinachofuata kinachukuliwa hukumu ya kile ambacho kinachofuatwa. Madama nguruwe zipo, wewe umekataza kuzila na kuziuza pia, na kuziuza. Sije ukasema mimi sili nguruwe lakini acha niuzishe. La yajuzu, la yajuzu, haijuzu. Kwa hiyo alikataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo maswahaba wakawa wamefanya nini? Wakawa wamekataa. Hivyo inatuonesha nini? Nafasi ya watu kuamrishana mema. Mlango ni upi? Babul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Mlango ni wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya mwanzo kabisa alisemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, Atakayeona jambo baya alibadili kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kama hana uwezo wa kubadili kwa mkono atumie ulimi wake azungumze. Fa in lam yastati fa biqalbi, kama hataweza kwenye roho. Wa dhalika adhafu al-iman, ni imani dhaifu. Waislamu anayetumia kwa mkono, man huwa qadir au al-imam, yani kiongozi wa Uislamu au mwenye kuweza, au mwenye kuweza. Usithubutu kuweka mkono katika jambo wewe huliwezi, ni lazima liondoke. Sawa, ni lazima liondoke, hilo usifanye. Kisha ya pili, kwa kunasihiana, hilo ni kosa, hilo ni kosa unalolifanya. Tatu, huna uwezo wa kusema, fa biqalbi, kaa unasikitika, kwa sababu sio kila haki inasemwa. Wanasema wenye kuzungumza ya kuwa unapozungumza kusema haki kimbia, unapozungumza kusema haki fanya nini? Kimbia. Haya maneno aliyezungumza mtu ambaye si Muislamu, si Muislamu, lakini yana maana nzuri. Kimbia kwa sababu haki kawaida mara nyingi huwaga inafatwa na nini? Na kuhujumu. Aliyesema mtu alikuwa ni mpiga miziki mmoja, aliyezungumza Lucky Philip Dube, ndo alizungumza ya maneno, aliyazungumzia South Africa. Alipomaliza kuzungumza akamwambia una maana gani? Akasema nilitaka kuambia sio kila kaburu ni mbaya na sio kila mweusi ni mzuri. Umeelewa? Kaburu si mnaojua wale wazungu ambao walikuwa wakina ule Dilak ule alikuwa anauaua wale weusi sana. Sawa. Kwa hiyo anasema sio kila mzungu ni mbaya, hapana. Na pia sio kila mweusi ni mzuri, hapana. Huku na huku kuna wabaya na kuna wazuri. Hakuchukua raundi isipokuwa walimpiga masasi ndugu zake weusi. Lucky Philip Dube alikufa. Kwa hiyo ndugu zangu, kukataza mabaya kuna etape. Kuna etape ambayo wewe unaweza kukataza. Mfano mwanao unaweza ukamchapa aswali. Lakini je, unaweza ukaenda kwa watu wa kahawa ukasema leo na wachapa mtakwenda kwenye kuswali? Inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu huna huyo uwezo. Huna huyo uwezo. Lakini kuambia watu wa makahawa na nini, jamani, wakati wa swala inawezekana. Na kuna wakati huna uwezo wa kulitoa hilo neno. Sawa? Mfano kiongozi jair, unamwambia bana, hayo ambayo uko nafanya ni uongo, hata kama ni uongo. Hata kama ni uongo. Unanisikia vizuri? Hata kama ni uongo. Kuna watu ambao ukifanya hivyo matokeo hautopataga tena fursa ya kuzungumza. Nakumbuka kuna tokeo moja lilitokea Guinea Equatorial. Paliwahi kuishi kabla ya huyu rais, nyuma yake palikuwaga rais alikuwaga anavuta bangi huyu. Rais mvuta bangi. Yeye anaivuta hadharani. Alimuua kaka wa huyu rais, kaka yake, kwa kumwambia tazama basi wape watu hata mishahara, wazidishe mishahara. Pesa zote unachukua. Akamwambia, akafika anamuua. Na ndio ikawa sababu ya huyu kufanya mikakati ya kumpindua, kwa sababu ni siasa ile. Kwa hiyo sio kila nafasi unaweza ukasema, kuna nafasi nyingine unakaa kimya, unatulia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza. Kwa ndugu zangu, utazama Mtume Muhammad alichukua ile pete akaivua kwenye mkono wa mtu akaitupa. Je, sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo? Kuna nafasi tuna uwezo. Mfano kama mtoto wako Si una uwezo? Lakini mtu baki hauna uwezo, mwambie. Mwambie kutumia dhahabu kumekatazwa. Alhadithu tasi, man sayaqra? Ha, iqra. Man sayaqra? Wewe kitabu chako uko wapi? Aina kitabuk ayuha tawil? Ha?
Bismillahi rahmani rahim.
Kitabu chako uko wapi?
Babu al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Naam.
Hadithu tasi' an Abi Sa'id al-Hasan al-Basri anna Aidh bin Amr radiyallahu anhu dakhala ala Ubaydillah bin Ziyad faqala ay bunayya inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu inna sharra riya'i al-hukmatu.
Haraka haraka ili tuisome na yenyewe. Tuko katika mlango gani? Nikumbusheni. Babu al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, Mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hatuwezi wasikukatazeni wasiku, ndugu zangu, pakipatikana hata siku moja hakuna madarasa hakuna nini, jua tunakwenda kuisha, ndo mwisho. Hata liwe libovu libovu liwe, lakini na madarasa pia tazameni mnayechukua kwa nani. Mnanielewa vizuri? Ukiwa mubtadi ukisema hatutokusikia bida bida na nini, hapana, kwa sababu utaacha sumu mu watu, utaacha sumu mu watu. Anasema an Hudhaifata, huyu ni sahaba wa Mtume wa sahibu sirri Rasulillah, huyu ni sahaba wa Mtume na ndo alikuwa anaweka siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, Nabii kasema, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema. Alisema nini? Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa nafsi ya yule ambaye iko mikononi mwake, biyadihi, mikononi mwake. Hapa tunajifunza nini? Nafsi zote ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuqallibuha kaifa sha, anazigeuza jinsi anavyozitaka Rabbul Izzati wal Jalal. Anasema na hapa kwa nafsi yangu, kwa nafsi ya yule ambaye iko mikononi mwake, nafsi yangu hii naiapia kwa yule ambaye iko mikononi mwake, ambaye ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Anasemaje? La ta'murunna bil ma'ruf, mtalazimika. At-tawkid, la ta'murunna bil, shufu al-muakkidat, ziko tawkidi ngapi? Anakazia kwa vitu viwili, anaapa lamu tawkid wa nuni la mtalazimika kuamrishana mema. Hakuna ujanja, hakuna ujanja hapo. Mtalazimika kuamrishana mema. La ta'murunna bil ma'ruf, mtalazimika kuamrishana mema. Wala tanhaunna 'anil munkar, na mtalazimika kukataza mabaya. Unasikia kuna khiari hapo? Hakuna khiari, ni lazima tuamrishane mema. Umemkuta mtu anavuta, mwambie. Umemkuta mtu anavuta bangi, mwambie. Sawa? Mtu anafanya kadha haramu, mwambie. Hivi sasa wamebadili, hata wafanya haramu wamebadili mtindo wa kuifanya. Hivi mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Wafanya haramu na wao wamebadili mitindo. Wafanya makosa. Siku moja mtu mmoja amewambia watu, jamani, kuwa mwanamke na mimba imekatazwa. Mbona na moyo wa shehe mnafanyaje? Hamjaisikia? Maskini ya Mungu. Na si sahihi wallahi. Uongo mtupu. Yaani hizi siku kumbandika mtu msomi kitu ni vitu vya kawaida. Lakini tutaendaga kutania huko kwa Mungu. Huko kwa Mungu. Mtu yoyote atabandika kitu kwa msomi. Labda wenzangu wataacha, mimi siachi. Huko kwa Mungu nichukue sababu zote nizikombe. Zote. Ndo wamebadili staili. Hii ndo imebaki mjini. Wanatizama la. Anasema hivi, mbona na yeye anafanyaga? Ukitizama wallahi hajawahi fanya wala hajafikiriaga. Wallahi katika mji wetu. Na hii ni system ya kuzoofisha dawa salafia. Wanatizama mtu Walikuja watu siku moja, kundi kubwa. Niko nini tatizo? Au wamekula paka. Paka zinaliwa hizi masiku, sijui nani kawaruhusu kula paka. Wanakula paka. Walivyokuja kwangu, tumewaleta wa vijana wawili, wanasema kuwa paka wewe ndio umesema iliwe. Ndani ya sheria ya Mungu kuna paka inajuzu kula. Nikamwambia kijana, wewe nani aliwaambia kula paka? Akasema si tumewambia Sheikh Abu ndo ametuambia. Nikamwambia mimi? Nikamwambia kwani Sheikh Abu ni wewe mwenyewe? Ushasikia? Nini ya kutetea batili? Yaani mtu anakukabidhi kitu hujawahi kukifikiria wala kukifanya, lakini anakizungumza. Lakini mlengo sio wewe, kwa sababu uongo unakuwaga na muda, hauchukuagi muda mrefu unatoka. Lakini mlengo ni kuzoofisha ule wito dawa, ule ulinganiaji ndio kuuzoofisha. Mimi najua kuna mzee wetu mmoja alifariki, yaani hakuna shekhe isipokuwa alisomaga kwa. Wallahi mtu aliniambia kanyosha, unajua alikufa na ukimwi. We shena ukimwi wapi na wapi? Unaona watu elewa hivyo hivyo. Alafu sasa ukiwaambia wewe ulivitoa wapi? Hapo ndo panakujaga kazi. Hapo ndo panakuja kazi. Na hii ni system wa maadui wa dini wako wanaitumia. Mtakosaga shehe wa kusikia. Siku za usoni mtakosa shehe wa kusikia. Ukikaa kidogo unasikia, unajua kama shehe fulani yuko na ukimwi. Wallahi kuna mtu, yani tukizungumza katika watu wazuri zaidi kwa hii nchi yetu yumo, wale walimbadikaga nao, akasema ya Rabbi, kautoa wapi? Au unaona hivi, unaona anaishia kimya. Wanafika wanatafuta mwingine shehe mwenye yuko katika madarsa, wanatafuta huyu naye tutampa nini? Tutafute cha kumpa. Wanakupa. Hii ni maadui wa Uislamu, adau sunna. Wako wanakwenda yurawijun, wanaingiza sumu katika jamii. Kuna watu Mwenyezi Mungu anasema wa min ahli almadinati madha, katika aya suratul Ahzab, murjifuna fil madina. Irjaf ni mtu kuanzisha kitu kwa sababu ya kuchafua. Irjaf ni mtu anaanzisha kitu hakina asili. Eba, unajua ni kadha wa kadha, unajua ni kadha wa kadha, anakianzisha alafu kichafue dawa, kichafue dawa. Mtu anaweza akakwambia wallahi neno unajisikia ilikuwa. Mimi nakumbuka siku moja niliaga hapa, mimi nataka kwenda, natoka wiki tatu, mnakumbuka? Wiki tatu. Almurjifuna fil madina, wakaingiza na wao. Mnakumbuka? Ya Rabbi, niko kule nikakaa nasikiliza ili nikawahi haraka sana kurudi Burundi. Murjifun walishaingiza sumu. Walishaingiza sumu. Na hii sumu sio kwamba inakaza tu kwani hata kwangu inaingia, nabaki na kuwa moga sasa kutoka kwenda nje ya nchi. Nakuwa moga. Juu wataingiza ingine. Hao wanaitwaga murjifun. Wanaitwaje? Murjifun. Mungu akawataja katika suratul Ahzab. Kuingiza kitu ili dawa isileti ladha. Ndio maana hautasikiaga ili jambo linatokea kwa washehe wabaya. Sipana washehe, kuna watu wasomi wabaya. Hamtalisikiaga. Wale wazuri, wale ambao mnaona kidogo wako misikitini wanatoa darasa, mnasikia wanaokandika kitu. Mtizameni. Tizameni. Mbona hamsemi hapa? Wiki moja, wiki mbili mkikitafuta mnakikosa ya Rabbi. Lakini walishakisema. Mlengo sio huyu, mlengo ni ile dawa ififie wapate kuingiza bidhaa zao au maneno yao, maovu yao. Lakini ni yale yale, wembe ni ule ule. Dawa muntalika muntaliq, qitari intalaq, taharrak taharrak, hakuna kurudi nyuma. Eti mtu ataachaka kutoa dawa kwa irjaf, kwa maneno ya uzushi ambayo haitowezekana. Tutawakemea wavuta miraa na tutawapiga rad watu wa bid'a, raddu zitakuja. Wasoma maulidi hatutawaacha. Sawa? Watu yani kila mtu tutazungumza. Wenye kuoa wanawake wenye mimba hatutaacha. Tutasema kuoa mwanamke mwenye mimba imekatazwa katika dini na sheria ya Mwenyezi Mungu. Tutasema. Sasa mtu anaingiza mtu fulani alifanya. Wapi alifanya? Ukichunguza hakuna. Lakini kisha zungumza ili tuseme wallahi tutawajibu Mpaka tunaingia kaburini. Kama watu wanafikiria hilo tutaacha dawa, wallahi tutawapiga raddi mpaka tunakwenda kaburini. Rududi zipo. Raddi ni manhaj ambayo Mwenyezi Mungu kaitumia, bali akawaambia kul mutu bighaidhikum, mtakufa na chuki zenu. Watu tutazungumza habari za bid'a mpaka siku tunakwenda makaburini. Makundi ambayo yako yanaingia tutayazungumza, matatizo ambayo yako katika jamii tutayazungumza mpaka kaburini tunafika. Hayo ni mengine, hayo ni mengine. Hizi ni changamoto na hizo zitakuwaga tu, hazitamkimbiza mtu katika dawa. Kwa ndugu zangu, huyu jamaa alizungumza haya maneno. Kwa hadithi ambayo tunakwenda tuliisoma, Mtume anasema mtalazimika kukataza mabaya, sio khiari ya mtu eti kila mtu, hapana, tutalazimika kukataza mabaya. Kisha Mtume akasema kama mtafanya hivyo sasa, hamkuamrisha mema na hamkukataza mabaya, matokeo, sikiliza resultat, zisikilize sasa. Au la yushikanna Allahu an yabatha ilaykum iqaban minhu, au inakuwa imekaribia adhabu ya Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu kukuleteni adhabu hiyo. Haya maisha kuwa mazito jamani, tukubali matatizo tunayopata katika jamii yetu ya Kiislamu, na sisi tuna mchango. Hatuko vizuri, hatuko vizuri. Mtu amekaa ni wakili wa Mwenyezi Mungu, anachakachua, huyu anamuingiza peponi, huyu anamuingiza motoni. Nani kakupa hiyo? Hiyo kazi nani kaikupa? Nani kakupa? Sasa subirini, Mtume amesema au la yushikanna Allah, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Anakurubia kuleta adhabu kutoka iqaban, pinisio, kila mtu imgusi, kwa sababu hatukuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kama hatutofanya hivyo, sasa kinachohitajika, kumbushaneni mema na katazeni mabaya. Mtu amefanya baya, mwambie, hata kama akichukia chukie, lakini umeshamwambia. Mtu tunaswali, watu wako nje, ukiwaambia wanakuambia mbona wakati wa kula unaambiaje? Si ndo majibu? Waambie. Kuna maneno, wana maneno makali makali, lakini waambie. Unapita unakwenda kusema jamani swala. Wao wana mangapi hapo? Wanaiba pesa za Waislamu kweli kweli. Wanasema. Na wallahi haya maneno Mwenyezi Mungu atakwenda kuhesabu. Sasa ziko wapi? Mimi nakuaga nazitafuta hizo za Waislamu, ziko wapi? Nijua kwanza zinatokaga wapi? Maisha haya yanawachanganya watu, kisha unasema ya Rabbi, au la yushikanna Allah, Mwenyezi Mungu anaweza kaleta pinisio kama hatutofanya hivyo. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, matokeo kisha ileta, mtaomba hamtojibiwa. Kwa nini? Makosa tuliyofanya yapi? Kutokuamrishana mema na kukataza mabaya. Ule mtu anayozungumza kitu cha uovu, anayefanya maovu, anayezini. Lakini zina, kwa nini watu hawaowi? Hili ndo linaloniuma mimi. Kwa nini hamuowi mnakwenda kufanya zina? Na kuna wengine wanafanya zina na wamo ndani ya ndoa. Hao ndio wanatuletea matatizo katika jamii. Mtu yuko na mke na anakwenda nje kuzini. Wandani mwenyewe inakuwa shughuli, unashindwa, lakini unakwenda kutafuta mwanamke mwingine ukwenda kuzini. Kuoa inakushinda. Ushirikina umekita hapa kwetu. Watu wanaoshwa mikosi, eti nuksi, ana nuksi, hajaolewa ndio maana ana nuksi, wanamweka kwenye basi wanamuosha. Hapa karibu karibu siwiko. Mwalimu amekuja, na wengi ni kutoka Tanzania, waongo watupu, wanaosha mikosi. Si wako barabara ya sijui ya 15 palikuja mtu ameweka zizi mpaka hivi amekosa pa kuziweka. Si huko ni 15 14 14. Mbuzi wanaleta, yani mbuzi tu. Unataka kuzungumza mambo yako, kalete mbuzi. Amekosa pa kuziweka sasa.
Nuksi, ingia mbase, unaosha, wanakusafisha nuksi. Kweli kabisa. Hivi ile busara aliyotupa Allah iko wapi? Kuku amekula ameshiba hivi, atakagi kuku zimeshamfika. Haya ndo matatizo. Matokeo tunapigwa na maisha, hakuna waku, tunaomba Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo. Mwenyezi Mungu fala yustajab, hatupewi jibu. Matatizo ndo haya, tuambie, tuwafukuze katika majumba yetu. Amepanga au amefikia katika familia fulani?
Amepanga.
Amepanga wallahi. Unampangisha mshirikina, unapangisha washirikina, unapangisha wazinifu. Badilisheni mfumo. Kijana akija kupanga kwako hajaoa, mkatalie.
Nenda
Waoe,
twende wapi sasa?
waoe.
Utaoa mtu ujana uwezo shehe.
Ukaweka nyumba zake iwe ni mawa kwa wale ambao hawana uwezo, mnakaa misikitini. Lakini majumba ya watu mnakuja mnaleta fasadan, mnaleta ufisadi. Matokeo ndiyo haya, maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Watu wanapokosea tukumbushane. Bangi imekuwa kila mtu, kuna mtu amezungumza kuwa bangi hivi sasa sio tena kwa vijana, watu wazima wanavuta bangi kweli kweli. Mtu anakuwa anacheka bila sababu. Matokeo ukiwakabili wanakuambia we hauna yako, mimi sina yangu, nimeshakataa. Watu wanavuta bangi, watu wanazini, watu wanafanya ufisadi, watu wanafanya wizi, utapeli, watu wanakula haramu, kuna mtindo umekuja sasa wa mechi zikicheza sijui wanafanya nini, vyote hivi ni haramu. Sijui Barcelona na nani na nini wakicheza wanakwenda kuweka pesa, alafu mtakufa maskini wallahi.
Arifu.
Kuna mtu kapata pesa hapa hapa katika hizi barabara zetu, amecheza sijui machi ya Barcelona na Paris, nakumbuka walivyocheza huku ameshafungwa nyingi, wakaenda akasema mimi na Barcelona ndio itafunga, akakaza roho akapata milioni 11, akasema ngoja sasa nichukue na zingine niongezee ili nipate nyingi kwenye machi nyingine, kwenda zote zikaliwa. Mtakufa wa maskini. Dame za kamari ndo zimejaa hapa kwetu kote, sio hivyo? Matokeo krizi na matatizo tunapata kwa sababu ya watu kama hao. Hata kama wanasali, dame ni haram, ludo ni haram, tutasema tu wajue wao ndio wanatuletea matatizo hapa. Matokeo unafika unaandaa kitu cha kumchafua mwenye kusema, ili tusisemi sasa, ili tusiseme.
Ushasema.
Mastudio ya miziki, hawa wote wenye kupangisha watu kama hawa ni adhabu kwa Mungu mtapata. Kupangisha mtu wa kupiga miziki katika nyumba yako ni adhabu. Umepanga huko Muislamu, jua unakaribisha adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Haya ni matatizo, haya ni matatizo. Matokeo mnaenda mnaundaunda vitu, mnakandika kwa msomi wa dini ili asiseme. Wallahi, kanuni ndo hiyo, wembe ni ule ule, sunnat Allah ndo sunna hiyo. Watu wataambiwa makosa yao, la sivyo tutaangamia sote, la sivyo tutaangamia sote. Mwe mkae tu mtazame, kila ambaye yuko kwenye mimbara anadarasisha ni lazima wachukue kitu wamkabidhi. Kinavuma kina, ukitazama la asla laha, nani amekianza? Hakuna. Ndugu zangu, tukumbushane mema. Au wenye wanapangia au mastudio au wanapangia Waislamu, tuambie, tuambizane ukweli. Wenye kula haramu, wamekanisia wenye kula haramu, na nyie kumbukeni mnakwenda motoni kama hamtatubu, mwache hii tabia. Haya yote yanachangia nini? Watu yanafanyika, watu wako wanaona, watu wako wanaona. Tufanye nini? Tukumbushane, tukumbushane, tuamrishane mema, tukatazane mabaya, ili tupate huruma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi bihadha, tutosheke na haya.
In kana hunaka sual falyasal.
Naam, Sheikh.
Naam.